Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.
Hii ndiyo siri ya miradi inayotekelezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na ujumbe huu uwafikie viongozi waliopewa dhamana katika nchi yetu ya Tanzania, ili wasiwe wanafiki, ili wale waliojaliwa katika nafasi zao za uongozi wafanye kwa kumtumikia Mungu, wasifanye kwa kusifu kwa unafiki. Unajua, wapo wengi ambao wamesifu kwa unafiki viongozi wa bunge, lakini mwisho wa siku wamepoa. Kwa nini? Kilichotoka katika vinywa vyao kilikuwa kinafanana na kweli, lakini haikuwa kweli. Unajua, mawaziri wa bunge ambao kila mnaposimama mnapenda kusifu, niwaambie neno hili, niwaelekeze neno hili. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 4 kifungu cha 9, neno la Mungu linasema hivi. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudu. Kwa nini nasoma maandiko haya? Unajua, mafanikio yana misingi miwili. Haya maandiko ninayoyasoma ni maandiko ambayo yalikuwa ni majibizano kati ya Yesu na Shetani. Yesu alijua kwamba yeye ndiye tajiri wa kila kitu, yeye ndiye mwenye kila kitu. Yesu alijua. Shetani hivyo alivyokuwa navyo, alikuwa ameviiba, alikuwa amevichukua, amevipata kwa hila, alikuwa amemdanganya mwanadamu, mwanadamu akaingia kwenye anguko, akachukua mamlaka yake, akachukua mali zake. Ndivyo ilivyo hata kwa nchi yetu. Nchi yetu sisi tuna rasilimali nyingi, sisi ni matajiri, tuna vitu vingi. Hao ambao tunawainulia macho, hao wanaendesha nchi, wana mafanikio, wana vitu vinavyoonekana vya thamani, wanaonekana wana maendeleo kutokana na mali zetu. Ndiyo maana hayati Magufuli alipoingia katika misingi ya kimungu, kwanza alisema siendi nje. Kwa nini? Utajiri tunao hapa hapa. Akashughulikia uovu uliokuwa unatafuna utajiri wetu, uliokuwemo ndani ukishirikiana na nje. Ule uovu ulipokimbia, nchi hii ikanyanyuka, utajiri wake ukaonekana, ikapaa kwa viwango vilivyoushangaza ulimwengu, akasonga mbele. Lakini kwa sababu vita hiyo ilikuwa ni kubwa, ndio maana Mtanzania mwenye akili ufahamu, mtu kama kiongozi wa nchi ambaye amebaini madudu akayaweka hadharani, akasema tuna vita kubwa, nchi imechezewa, halafu anaondoka ghafla, anaondoka ghafla, anatoka ghafla, lakini akiwa yuko anapigana ile vita, halafu baada ya kutoka eti vita imeisha. Wanahitajika wawekezaji wa enjoy katika nchi hii. Mwenye akili atambue. Sasa shetani alikuwa anamwambia Yesu anaweza kampa vyote hivyo anavyomuonyesha, ila kubali kumwabudu. Hiyo ndiyo siri ya dunia, hata hao wanaotuibia mali zetu. Ndio maana unaona viongozi wengine wanapoingia wanaanza kusafiri nje, wanaanza kuwa watu wa nje, kwamba wanakwenda kutafuta msaada. Sasa hakuna kanuni ya kutoa msaada bure. Hakuna kanuni ya kutoa msaada bure. Maana yake nini? Ni kuruhusu kuibiwa, ni kuruhusu kuchukuliwa. Unajua, ukisha kuwa mtu ambaye ni omba omba, wewe ni mtumwa, hata cha kwako kitachukuliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona miradi inayotekelezwa, lakini siri yako ukajua kwamba ni kwa sababu sasa ni sawa na kuuzwa, tunauzwa. Ndio maana miradi inatekelezwa. Unapewa hela ila kiwa kinatazama kitu fulani.
Unapewa fedha ili bandari ichukuliwe, unapewa fedha ili sehemu mbalimbali ichukuliwe. Ndio maana vitu vya ajabu vinaweza vikatokea, na vimetokea katika utawala huu, mpaka watu wanahamishwa ili aje mtu, watu wazawa wanahamishwa ili aje mtu, faida yake haionekani. Kama ni vitu kuzidi kupanda, vinazidi kupanda. Kama ni maisha kuwa makali, yanazidi kuwa maisha kuwa makali. Ukiangalia wakati wa hayati Magufuli, alikuwa amewatengenezea mazingira mazuri wafanyabiashara wadogo wadogo, kwamba chukueni hivi viparata, muwe na amani, mfanye biashara na ninyi mkue. Kwa nini hayo yamepotea? Wakati raia wanaondolewa, halafu wanakuja watu ili tupate faida. Ningefikiria hata wafanyabiashara hata sasa hivyo viparata vingefutwa tu wakaachiwa, kwa sababu si hata sheria zinawekwa wazi. Mtu ambaye hajafikia kiwango fulani hata asilipe kodi, pengine alipe ushuru tu. Lakini hata hivyo viparata pamoja. Kwa hiyo hata hiyo bandari ingeisha, bado ingepelekwa, bado hata ugumu wa maisha ungebaki pale pale. Kwa nini? Huwezi ukapewa utajiri na shetani, huwezi ukapewa utajiri na adui, huwezi ukapewa fedha na adui ukabaki salama. Adui anakupa fedha kama chambo ili achukue vya kwako vyote. Hii ndiyo siri ya miradi inayotekelezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana haitekelezeki mpaka viongozi wasafiri watoke nje, lakini wanaoiba ni wengi. Jaribu kuwaza, kulikuwa na watumishi hewa, kulikuwa na mishahara hewa, kulikuwa sijui na vyeti feki. Hiyo vita ilishia kwa Magufuli, sasa hivi haipo. Kwa mtu mwenye akili lazima fahamu kwamba nchi imerudi kwenye shimo, nchi imezidi kuzama. Baya zaidi sasa, watu ambao wangekuwa wanyenyekevu hata pale ambapo wanakosolewa, wanaowakosoa tena ambao ndio wenye nchi, wanatamani wawashughulikie, ila wakipambwa, wakasifiwa, wakapongezwa hata katika uovu, watafurahi. Sasa kwa sababu liko kusudi la Mungu katika nchi ya Tanzania, ndiyo maana hayo yanayeyuka, hayo yanapotea. Ndiyo maana hii ndiyo siri ya miradi inayotekelezwa kwa sasa, lakini kila kitu kinazidi kuwa juu, hali inazidi kuwa ngumu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo atakayepona ni atakayejitafakari. Kiongozi yeyote atakayekuwa salama ni yule atakayejitafakari na kuanza kufanya kazi ya Watanzania kwa uaminifu. La sivyo, makusudi ya Mungu yatatimia vibaya kwake. Kila mwenye macho hata katikati ya magumu haya lazima shangilie. Na nitoe onyo kali, nitoe onyo kali. Unajua kuna mambo ya kutisha duniani. Kama yapo mambo ya kutisha duniani, na mtu wa Mungu ni wa kutisha. Mtu wa Mungu ni wa kutisha. Mimi najifunza sana wakati Yesu yuko katika bustani ya Gethsemane, kama asingezuia Petro akamwambia rudisha upanga wako alani, Mungu alikuwa amevaa mwili ili afanye kazi. Ndio maana Petro, mtu mmoja, alivamia kundi la watu wengi akaanza kutekeleza. Yesu akamnyang'anya ile mamlaka, akasema hapana, sitaki niwatumie ninyi. Nilikuwa hata na jeshi la malaika ambalo ningeliruhusu hapa, hakuna ambaye angebaki. Kwa hiyo wale mnaotekeleza mabaya tunafahamu vizuri kama tulivyoyaona kabla hamjayafanya kwamba yuko mtu asiyeonekana wa uharibifu anayekaa ndani yenu na kuwaongoza kutekeleza hayo mabaya. Lakini pia hawa watu wa Mungu, Mungu huwa na tabia ya kuingia ndani yao ili apambane kimwili pia. Huo ni ukweli usiopingika. Ndio maana kuna mahali akina Samsoni Walikuwa zaidi ya jeshi lililowazunguka, akiwa mtu mmoja, Samsoni akiwa mtu mmoja. Maana yake nini? Mungu alivaa mwili wa Samsoni akaingia kazini. Kwa hiyo na washauri viongozi tuliowapa dhamana katika nyakati hizi chache zilizobaki, Mungu awajalie hekima ya kuwa na masikio yanayosikia kuliko mdomo unaosema sana, kwa sababu wanaosema ni waliowapa madaraka, ni waliowapa dhamana, lakini nyuma yake liko kusudi la Mungu ambalo hakuna mpango wote unaoweza ukalivunja hilo kusudi. Asante Mungu kwa ajili ya makusudi yako katika nchi yetu ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.